Watu wanne wamepoteza maisha huku wengine 26 wakijeruhiwa katika ajali ya basi la Kilimanjaro ambalo lilipinduka na kutumbukia korongoni wakati likijaribu kulipita lori la mafuta katika eneo la Senjele mkoani Songwe. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba, amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo huku majeruhi saba wakipatiwa matibabu hospitali teule Ifisi iliyoko mkoani Mbeya na wengine 26 wakipatiwa huduma za matibabu hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Rashidi Ngonyani amesema ajali hiyo imesababishwa na mwendokasi wa dereva wa basi la Kilimanjaro Mjahidi Waziri mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Dar es Salaam ambaye alikuwa akiendesha basi hilo kwa mwendo mkali, na mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo dereva huyo alijisalimisha kwenye kituo cha polisi. Ngonyani amesema hadi sasa watu wawili waliofariki ndio ambao wametambulika ambao ni Novatus Charles na Rashidi Saadam ambao walikuwa wakitokea mjini Tunduma mkoani Songwe kuelekea Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA na Pasco TZA.